Visa vya dhulma za kijinsia na maovu yanayoendelea kushuhudiwa nchini ukiwemo utovu wa usalama, wazazi wamelaumiwa kutokana na kutotilia maanani tabia na mienendo za wanao. Haya ni kwa mujibu wa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Caroline Ngelechei, ambaye amesema kuwa familia inastahili kuwa kwenye mstari wa mbele katika kudumisha maadili katika jamii ili kupunguza visa vya dhulma za kijinsia pamoja na maovu, takwimu zikionyesha kuwa visa vya dhulma za kijinsia vimeongezeka nchini. Akizungumza kwenye hafla ya uhamasisho kwa kina mama na wazee katika eneo la Kapteren, kiongozi huyo amesikitishwa na maovu yanayoendelea nchini.
Tukiongelea gender based violence, it is mistaken. Pia kuna dhuluma ya wazee, kuna dhuluma ya watoto wasichana, watoto wavulana pia wamedhulumiwa, lakini tunataka community ambayo inaweza ongea na kusikizana vizuri. Hata saa zingine unapoona hii violence yenye inaendelea katika nchi yetu, kwa sababu mara mingi hao watoto wamepick violence kutoka nyumbani.
Intimate partner violence. Hiyo ndio iko juu sana kwetu Elgeyo Marakwet. Closely followed by sexual gender-based violence. Hiyo ni rape, defilement, sodomy, hiyo yote. Alafu FGM inafanyika sana Marakwet East na Keiyo South. Hata pia hapa Sergoit last year tuliona, na hata hapa Kapteren. Ukiona Iten ile makesi mimi nafanya, kuota ya hiyo makesi kwa Elgeyo Marakwet inatoka Kapteren.
Familia lazima tuongee pamoja ili tuweze kumaliza maneno ya kuhusiana na gender.